Asante DJ. Asante DJ. Andũ ma Mutomo mwĩ aseo. Mwĩ aseo. Asante sana Governor Mheshimiwa Charity Ngilu. Mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwanza Mheshimiwa Ngilu, nataka nichukue fursa hii ni kushukuru kwa kunipa mimi nafasi ya kuweza kuona kazi ambayo unawafanyia watu wa Kitui. Tumeona huo mradi wa administration office ambayo umefungua, umetupeleka, tumeona Kikotech ya Mutomo. And to all my sisters and brothers who have graduated today, nataka niseme congratulations. Sisi hii timu ambayo unaona hapa ni timu ya Azimio. Na jana tumekuwa na Mheshimiwa Charity Ngilu, tumekuwa na Mheshimiwa Kivutha Kibwana kule Nairobi wakifanya delegates conference yao, wakapitisha wakasema watu wa Ukambani wote wataingia ndani ya Azimio. Nataka ni confirm hii leo kwa sababu tutapelekea baba ripoti. Hawa ni viongozi wenu ama ni viongozi wa watu wengine? Ni watu wenu. Hebu nione kwa mkono wale wanasema hawa ndio viongozi wa Ukambani. Asante sana. Na Mheshimiwa Ngilu, mimi najua kwa nini nyinyi viongozi wa Ukambani mnamuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga. Vijana wanasema mtu ambaye ameelewa assignment ndio baba. Baba ameelewa assignment na anafuata hata ile mfano ambayo umeweka hapa katika kaunti ya Kitui. Baba baada ya kumsikiza Ngilu kwa manifesto ya baba amesema kila kaunti lazima itakuwa na kiwanda chake special ya kuprocess ile kitu ambaye wanazalisha katika hiyo kaunti. Kwa hivyo ukisikia manifesto ya baba iko na kiwanda katika kila kaunti, ametoa hapa hiyo idea kwa Mheshimiwa Ngilu ya kwamba kaunti zetu lazima ziwe na nafasi ya kutoa ajira kwa vijana wetu. Baba ameelewa assignment, mambo mawili makubwa ambayo yanasumbua Wakenya. Ya kwanza ni ukosefu wa ajira na ya pili ni hali ngumu ya maisha. Hii ukosefu ya ajira lazima tuizungumzie kiwazi, na sisi wanaazimio hatukubali hawa wakora wanatuambia ati kazi ni kazi. Kazi si kazi. Vijana wanataka kazi za maana. Hiyo jamaa ya kazi ni kazi, wakati mmoja amekuja hapa Ukambani akakutana na wale dada wetu wanafanya kazi ya usiku. Mnajua watu wanafanya kazi ya usiku. Akawaambia hiyo kazi wawache, ati atafanyia harambee wao waanze kufanya kazi ingine. Kumbe hata yeye kwa akili yake anajua kazi si kazi. Sisi vijana tunataka kazi za maana. Mheshimiwa Ngilu, niko na dada yenu moja hapa. Dada yenu moja hapa anaitwa Winnie. Winnie yako wapi? Simama Winnie wakuone. Huyu mrembo anaitwa Winnie ndiye alipatia huyu Sifuna, mnaona kazi yangu ya kwanza ya maana. Nikanunua gari, nilikuwa at least natembea namna hii, warembo wakaanza kuniangalia wanasema hii mtu si mbaya, kwa sababu alinipatia kazi ya maana. Kwa hivyo yeye, she is a witness ya kwamba hii mambo ya kuambia watu ati kazi ni kazi, kazi si kazi, vijana wanataka kazi ya maana. Winnie, asante sana, wewe ndio ulianza na Sifuna kabla watu wanijue. Huyu ndiye alipatia mimi kazi yangu ya kwanza, na sasa amepata kazi hapa katika kaunti ya Kitui. She is a HR professional. Thank you so much. Asante sana. Nikimaliza hii mambo ya hali ngumu ya maisha, baba pia ameelewa na amesema akiingia katika serikali yake kuna vitu ambavyo lazima vibadilike. Kitu ya kwanza tunataka chini ya siku 100 baba arudishe bei ya chakula chini. Sisi watu wa jamii ya Mulembe na Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Hii mwili yote mnaona hii ni unga ya ugali tu, hakuna kitu kingine. Tunataka baba arudishe bei ya unga chini akiwa rais, arudishe bei ya mafuta chini akiwa rais, na akitulipia watoto wetu shule na alipe matibabu. Sisi hatuna kitu ingine tunadai baba, hiyo ingine sisi wenyewe tutajifanyia. Hawa ndugu zetu wakora sana, wanajiita watu ya tangatanga. Wamejua sasa Wakenya wamewakataa. Ukienda Western ni Azimio, ukienda Pwani ni Azimio, ukienda Northeastern ni Azimio. Wakenya wamekataa hiyo ukora, mpaka jamaa amefika mahali sasa anasema ati hataki miaka 10, ati anataka tu miaka 5. Ameanza kuleta ile ukora tulikuwa tunadanganya naye wasichana hapa, ati kichwa tu, ati kichwa tu. Tunataka kuambia hiyo mtu ya tangatanga.
Hata hiyo miaka 5 hatukupatii. Mtapatia hii mkora miaka 5? Na vile tumezidi kufinya hii mwanaume, mimi nawahakikishia ikifika mwezi wa 3 huyu jamaa atakuwa anaitisha miaka 2 tu. Ikifika mwezi wa 4 atakuwa anaitisha wiki 2 tu. Ikifika mwezi wa 5 atakuwa ametii amri, anasema baba wa nchi hii. Asanteni sana watu wa Mutomo, Mungu awabariki. Thank you very much.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka.
Thank you very much. Now, I don't understand. Hiyo language nisikia. Hiyo language ni language gani hiyo? Ya sijui kichwa kidogo, kichwa kubwa, kichwa nini.